Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia.
Je, wewe Mungu ushindwe nani? Mwambie Bwana, je, wewe Mungu ushindwe nani?
Je, wewe Mungu ushindwe nani?
Je,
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 Je, wewe Mungu ushindwe nani? Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mungu ametupa neno kutoka Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 5, tutaanza na ule mstari wa 11, tutaishia ule wa 13. Ufunuo wa Yohana mlango ni ule wa 5, mstari wa 11 mpaka ule wa 13, na mimi nitawatangulia kusoma. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka samahani, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Amen. Kichwa cha hili somo nimekipa maneno yasemayo vitu saba alivyopoteza Adamu pale kwenye bustani ya Edeni baada ya kumwasi Mungu au kuanguka katika dhambi. Tutaenda kuangalia hivyo vitu saba alivyopoteza Adamu ni vipi. Tutaangalia Adamu alipataje hivyo vitu na kwa nini alivipoteza, na pia maisha ya Adamu baada ya kufukuzwa bustanini.
Pia tutaishia kuangalia Adamu wa leo atavirudishaje hivyo vitu vilivyopotea. Katika neno tulilosoma ule mstari wa 12 tunapata vile vitu saba alivyopoteza Adamu. Ukisoma vizuri ule mstari wa 12 unasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kwa hivyo hivyo vitu saba, cha kwanza ni uweza, cha pili ni utajiri, cha tatu ni hekima, cha nne ni nguvu, cha tano ni heshima, cha sita ni utukufu na cha mwisho ni baraka. Hivyo vitu saba ndivyo Adamu alivyopoteza alipokuwa pale kwenye bustani ya Eden. Sasa tutaenda kuangalia alivipataje. Maanake ukisoma ule mstari wa 13 tunaambiwa kwamba na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Kwa hivyo vitu saba anayestahili kuwa navyo ni Mungu na mwanakondoo. Lakini hapa tunaambiwa Adamu alipoteza pale kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo tutaangalia sasa alipataje. Na tukitaka kujua Adamu alipataje hivi vitu, inabidi turudi kwenye uumbaji wa Mungu. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu. Baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndipo Mungu akamuumba Adamu kutoka kwenye mavumbi na kumpulizia pumzi ili awe nafsi hai. Baada ya Mungu kumuumba Adamu, alimpandia bustani nzuri mashariki mwa Eden, na akaweka kila aina ya mti unaofaa kuliwa na kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamwambia Adamu ailime ile bustani na kuitunza, ila alimpa sharti moja. Akamwambia, kula matunda yote, ila usile matunda yaliyoko kwenye ule mti wa uzima, wa ujuzi wa mema na mabaya, kwani akila matunda ya ule mti hakika angekufa. Pia Mungu alimpa Adamu msaidizi ambaye alimtoa kwenye ubavu wake ili asiwe mpweke. Habari hizi unaweza kuzipata kwenye Mwanzo 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 25. Kwa hiyo sasa Mungu akamkabidhi Adamu kila kilichoumbwa ili akitawale, na yeye mwenyewe akapewa uhuru wa kujitawala. Mungu hagombani. Alitembea mahali popote kwenye ile bustani, alikula chochote alichotaka, ili mradi tu asile yale matunda aliyonyimwa. Vile vile Mungu naye alimtembelea Adamu pale bustanini mara kwa mara, akawa anaongea naye kupitia sauti, sio kwa kumuona. Kwa hiyo uhusiano uliokuwepo kati ya Mungu na Adamu ni sawasawa na uhusiano kati ya mzazi na mtoto. Kwa kawaida mtoto ni mtawala na mmiliki wa mali zote za baba yake. Kwa hiyo Adamu alipokuwa pale bustanini alikuwa mtawala, alikuwa mmiliki pamoja na baba yake wa mbinguni. Sasa basi tunaenda kuangalia kwa nini sasa Adamu anapoteza hivyo vitu saba na wakati alishakabidhiwa. Adamu alipoteza vitu saba alivyokuwa anavimiliki pamoja na baba yake baada ya kuanguka katika dhambi, baada ya kula tunda alilokatazwa. Wakati akiwa pale bustanini alikuwa mtakatifu, lakini baada ya kula tunda utakatifu ule ukatoweka, na utakatifu ulipotoweka na vile vitu saba navyo vikatoweka.
Kwa hiyo tunaambiwa katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka 24 kwamba nyoka katika wale wanyama walikuwa wamewekwa pale bustanini alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Na yule nyoka alifanikiwa kumshawishi Eva ili ale lile tunda ambalo Mungu alikuwa amewakataza. Na baada ya Eva kulila akampa pia na mume wake. Kwa hivyo wote wakawa wamekula lile tunda. Sasa baada ya kula lile tunda, macho yao yakafunguka, wakajiona wako uchi. Ikabidi wajifiche, watafute magamba ya miti wavae. Na wakati huo huo Mungu akawa amekuja anamuita Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia nimejificha. Akamwambia, kwa nini umejificha? Kwani umekula lile tunda nilokunyima? Adamu anajitetea, anasema huyu mwanamke ulionipa ndio aliyenifanya nikala tunda. Mwanamke anaulizwa, ehe, ilikuwaje ukala tunda ukampa na mume wako? Akamwambia Mungu, sio mimi, huyu nyoka ndiye aliyenidanganya. Kwa hiyo Mungu pale ikabidi atoe adhabu. Akaanza kumwambia yule nani, akaanza kumpa adhabu nyoka. Akamwambia, wewe nyoka umelaaniwa kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na Mungu akawa ameweka uadui kati ya nyoka na yule mwanamke ambaye alikula lile tunda. Sasa adhabu iliyofuata, aliyefuata kupewa adhabu alikuwa ni yule mwanamke. Mungu alianza na nyoka, akafuata sasa na mwanamke. Mwanamke naye akaambiwa, utazidishiwa uchungu wa kuzaa na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, naye atakutawala. Hiyo ni adhabu aliyopewa Eva. Adamu naye akapewa adhabu yake. Akaambiwa, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hiyo ndio adhabu aliyopewa Adamu. Na baada ya pale Mungu alimfukuza Adamu kutoka kwenye bustani ya Eden, na baada ya kuondoka pale na vile vitu saba akawa tena hana. Maanake pale Mungu alikata mawasiliano naye. Sasa tutaenda kuangalia maisha ya Adamu baada ya kufukuzwa kwenye bustani ya Eden. Aliishi maisha gani baada ya kufukuzwa? Tunaambiwa kwamba baada ya kufukuzwa aliendelea kuitumikia adhabu aliyopewa na Mungu. Kwanza kabisa alipoteza vile vitu saba kwa kuwa utakatifu ulikuwa umetoweka. Alafu pili, Mungu alimpa kisogo na hakuisikia tena sauti yake kama alivyokuwa anaisikia pale bustanini. Adamu alilima ardhi na kula kwa jasho lake. Eva alizaa kwa uchungu. Walikutana na machungu ya kifo pale walipofiwa na mtoto wao Abeli. Kwa hivyo sasa wanaanza kuyaona machungu ya ulimwengu. Kizazi cha Adamu kiliendelea kumwasi Mungu, hakikuishia pale. Ile adhabu kwa vile hawakukiri, badala ya kumwomba Mungu msamaha, walijitetea. Kila mmoja anamnyoshea mwenzake kidole kwamba ni huyu ni huyu. Kwa hiyo ile dhambi iliendelea kuwatafuna, maanake hawakukumbuka kuomba msamaha kwa Mungu, na hasira ya Mungu iliendelea kuwaka juu ya mwanadamu hata ikafikia mahali aliachilia gharika wakati ule wa Nuhu, akaachilia moto, akaachilia vita na adhabu zingine nyingi amekuwa anawapa mwanadamu ili angalau abadilike, amrudie. Lakini hizo adhabu zote hazikumsaidia mwanadamu kubadilika, aliendelea kuwa muasi. Kwa hiyo basi, pamoja na hayo machukizo yote ambayo Mungu aliyaona kwa mwanadamu, huyu aliyemuumba kwa mfano wake, bado aliendelea kumpenda na alidhihirisha upendo wake pale alipomtoa mtoto wake Yesu Kristo, mwanaye wa pekee, kuja kuukomboa ulimwengu kwa kumwaga damu yake pale msalabani. Sasa sisi ni Adamu wa leo. Sasa tuangalie sisi, vile vitu vimeshapotea pale kwenye bustani ya Eden tangu wakati wa Adamu. Sasa sisi ambao sisi ni uzao wa Adamu tunavirudishaje? Tunataka hivyo vitu saba sasa virudi kwetu. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilifuta dhambi ya Adamu na kuweka agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Kila anayemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake anafutiwa dhambi na kuokolewa. Na ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 tunaambiwa kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Na pia kwenye Warumi 10 ule mstari wa 13 tunaambiwa kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini pia tunaendelea kwenye Ufunuo wa Yohana 3:19 mpaka 22, pale Yesu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ya kutubu. Tunatakiwa tuwe na bidii ya kutubu ili vile vitu tuvirudishe. Lakini tukisoma ule mstari wa 20 wa Ufunuo wa Yohana 3 tunaambiwa, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Sawa, sasa namalizia kwa kusema vile vitu saba vilivyopotea pale bustanini vitarudi kwako pale tu utakapotubu dhambi zako na kuokoka na kuruhusu Yesu Kristo kuwa ndani yako. Na akishakuwa ndani yako, na Baba yake pia anakuwa ndani yako, maana Yesu yu ndani ya Baba yake. Ukisoma Yohana 14 mstari ule wa 20 unasema hivi, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa vile vile vitu saba viko ndani ya Baba na Mwana, ambao sasa wameshaingia ndani yako tayari, vile vitu saba vimesharudi kwako. Kwa hiyo unatakiwa saa zote uhakikishe kwamba unatubu kila unapokosea na kuzishika amri za Mungu, na hasa zile kuu mbili. Na pia hupaswi kusitasita katikati ya mawazo mawili, kama Eliya alivyowaambia wana wa Israeli katika Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 21 unasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Kwa hiyo Mungu ametupa uhuru wa kuamua kumfuata Baali au kumfuata yeye. Tujitahidi siku zote kumfuata yeye. Tujitahidi siku zote tuwe ndani ya Yesu. Yesu akishakuwa ndani yako, Yesu akija ndani yako huwa anakuja na Baba yake, haji peke yake hata siku moja. Na kwa vile anakuja na Baba yake, wote wawili au watatu pamoja na Roho Mtakatifu wanakuwa ndani yako.
Kwa hivyo unakuwa ni mtakatifu kama Adamu alivyokuwa pale bustanini kabla ya kumwasi. Mungu atusaidie ili tuweze kuvirudisha hivyo vitu saba ambavyo vilipotea pale bustanini. Amen.
Hata kwa kichaa, hata akili yake itaruka na shida na thamani huo uchawi uliotuma ili kufanya akili zake zipate shida. Niko mbele zako sahihi, natuma damu ya ukombozi ikakomboe mwana wa Mungu huyu, naituma damu ya Yesu ikakomboe maisha yako, naituma damu ya Yesu iende mpaka huko kwenye hiyo familia, wakapigwa na kunenea mabaya. Yale maneno saba waliyosema kwa ajili ya maisha yako ninayavunja kwa damu ya Yesu. Yale maneno saba waliosema juu ya familia yako ninayavunja kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni tukamtetee, hakuna litakalofanikiwa la adui juu ya upande wa adui juu ya mama huyu na familia yake. Akastawi uchumi na kiroho, vile vitu saba vilivyokufa vikaweza kukua na kuongezeka. Pokea kwa jina la Yesu. Kibali iliyotupa ndani yako, hiyo roho kosa kibali ambayo imetumwa kwenye maisha yako, iachie maisha yako. Hiyo roho kukosa kibali iliyotumwa kwenye maisha yako, usikilizwe kila linaloendelea, hiyo roho ikuachie, ikuachie kuanzia sasa. Roho kukosa kibali, achia maisha yako. Roho kukataliwa itoke ndani yako, hiyo roho kukataliwa iliyoko ndani yako na ivunje kwa damu ya Yesu. Roho kukataliwa, toka, mwachie binti huyu.